Hakuna wa kufanana naye.
Hey, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni ngome, ni kimbilio, mtakatifu, jemedari.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni Mungu, yeye ni Baba, yeye ni Mwana.
Hakuna wa kufanana naye.
Hey, hakuna wa kufanana na yeye.
Hakuna wa kufanana naye.
Hey, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza Yesu,
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
anaweza Baba, anaweza Mungu, anaweza Baba,
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
ameweza kwangu, ameweza kwako. Hey, anaweza Baba,
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
alikufa akafufuka, akanishindia. Ai! Vigelegele kwa Bwana Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Kweli hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Kweli hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kulingana na Baba.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza huyu Yesu.
Anaweza,
Anaweza.
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Anaweza. Ni mshindi Yesu.
Ni mshindi, ni mshindi, hakuna wa kufanana naye.
Ameshinda kifo. Ameshinda magonjwa. Ni mshindi huyu Yesu.
Ni mshindi, ni mshindi, hakuna wa kufanana naye.
Ni mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili yetu. Ni mshindi huyu Yesu.
Ni mshindi, ni mshindi, hakuna wa kufanana naye.
Ni mshindi Yesu. Ni mshindi Yesu. Anaweza huyu Yesu.
Anaweza,
Anaweza.
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Anaweza. Anaweza yeye. Anaweza Yesu.
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Anaweza Baba. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia.
Aha, aha. Baba
Viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia.
Yesu wetu. Oh, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza
Baba Vyote Baba yangu, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza.
Hey, hey, hey.
Ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza. Ni wewe Mesia.
Oh, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi sana kufika leo, ni mkono wa Baba huo umetubeba. Haijawa
rahisi
kufika hapa,
Kufika hapa ni mkono wa
Bwana umetubeba.
Umetubeba.
Haijawa kufika hapa,
rahisi Kufika hapa ni mkono wa Mungu.
Bwana umenibeba, Yesu umenibeba, Umenibeba, Bwana wa Bwana, Eh, Baba umenibeba, Bwana umenibeba, Yesu umenibeba, Bwana wa Bwana, Eh, Baba umenibeba, Bwana umenibeba, Yesu umenibeba, Bwana wa Bwana, Eh, Baba umetubeba.
Umenibeba. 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 Wa Umenibeba. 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 Mkono Umenibeba. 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 Mkono
Twende.
Umetubeba.
A one, a two, a three, na twende. Ehe. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ehe. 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 Haleluya. Wangapi mkono wa Bwana umewabeba? Bwana umetubeba.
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 Umetubeba. Ni mkono wa Mungu.
Eh, umetubeba.
Umetubeba.
Bwana umetubeba.
Umetubeba.
Yesu umetubeba.
Umetubeba.
Bwana wa Bwana.
Mkono
Eh, umetubeba.
Umetubeba.
Bwana umetubeba.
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 Bwana, oh, umetubeba.
Umetubeba.
Eh, umetubeba.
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 Bwana wa Bwana. Eh, umetubeba.
Umetubeba.
Makerubi, maserafi wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi, makerubi wanainama mbele zako wakisema haleluya, haleluya, haleluya. Maserafi,
Maserafi, makerubi,
wanaimba
wanaimba haleluya,
haleluya, haleluya,
haleluya,
haleluya,
haleluya,
amen. Maserafi,
Maserafi,
maserafi, wanaimba
wanaimba
haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya,
haleluya, Baba, Yesu, amen.
haleluya, amen.
Tunaina mbele
Asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Maana kila sana, kila wakati, kila siku, majira yote ni mwema, ni mwema, mwaminifu. Tunalitukuza, tunaliabudu jina lako, Mfalme wa wafalme, maana imepasa, imestahili milele na milele. Ushukuriwe na uabudiwe na usifiwe katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa hizi Bwana, na utukuzwe milele Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, tawala wakati huu tunapokwenda kusikia neno. Tawala yote, miliki yote. Bariki msikilizaji, mtazamaji, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila siku na kila saa wa kuabudu, wa kusifu watu wako. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa, pokea tukuzo, pokea Bwana, umestahili. Heshima, mamlaka, uweza ni zako Jehova. Unatulinda, unatuponya, unatusaidia, unabariki, uko upande wetu. Usiache mguu wetu ukasogezwa, usiache e Bwana tukangamia. Sante kwa fadhili zako kwa ajili ya watu wako, sante kwa rehema zako juu ya Tanzania, juu ya kanisa. Bariki, ponya, okoa, linda, simama nasi tena kwa uweza wako. Takatifu, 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 uhimidiwe milele, maana umetenda mambo makuu ya utukufu wako. Haleluya, usifiwe Jehova, maana ni mkuu sana. Pe Bwana shangwe na sifa tele, kwa sababu anastahili. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe na jina la Bwana lisifiwe milele. Ninakusalimu sana sana mpendwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana na karibu sana katika muda mwingine na siku nyingine nzuri ambayo Bwana ametupa kwa utukufu wa jina lake. Nina furaha tena kufika hapa na nina furaha tena kusema pamoja nawe. Ni kwa muda mrefu hatukuonana. Ninamshukuru Mungu kwamba ametulinda, ametuponya, ametusaidia. Ni kama siku 40 hivi sikuwepo katika kuonekana, lakini nashukuru Mungu kwamba ametenda mambo makubwa na ambayo na wewe utayapata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Na ubarikiwe mwezi wa sita ambao tutakwenda kupokea siku ya kesho katika jina la Yesu Kristo. Na ubarikiwe mwezi wa saba, na ubarikiwe mwezi wa nane, na ubarikiwe mwezi wa tisa, na ubarikiwe mwezi wa 10, na ubarikiwe mwezi wa 11, na ubarikiwe mwezi wa 12. Ikawe ni furaha sana na amani sana katika maisha yako na kwa Tanzania na kwa kanisa. Sema amina. Haleluya, mtazamaji, msikilizaji, mtu wa Mungu, karibu sana. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea tena na tena na tena kwa utukufu wa Bwana Yesu. Karibu tuendelee kujifunza kidogo neno la Mungu, alafu baadaye tutaomba na tusikie sasa kutoka neno la Mungu kwenye Zaburi ile ya 34. Zaburi ya 34, nasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa sita. Zaburi ya 34 mstari wa kwanza mpaka wa sita, neno la Mungu linasema: Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Tukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliazimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Masikini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Amen. Atukuzwe Jehova Mungu mwenye nguvu sana. Asante sana kwa kuendelea kwa pamoja nami. Karibu sana tuendelee kusikiliza na kuendelea kujifunza neno la Mungu kwa utukufu wake. Na neno hili la Mungu linasema nasi kwa habari ya kumtukuza Bwana, kumhimidi Bwana, lakini pia na maombi ndani yake. Na anasema kwamba nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Nitamhimidi Bwana kila wakati na sifa zake zi kinywani mwangu daima. Kila wakati na kila saa ni wakati unaofaa, unaostahili Kumtukuza Bwana, kumsifu Bwana, kumshukuru Bwana kila wakati na kila saa. Biblia inasema nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu. La kwanza ni kumhimidi Bwana kila wakati. Kila wakati muhimidi Bwana, tukuze Bwana, shukuru Bwana kila wakati, kila wakati, majira yote, saa zote tulizo nazo ni mali ya Bwana. Nyakati, yeye ni Mungu ambaye ameweka majira, ameweka nyakati kwa ajili yetu ili kumtukuza yeye, ili kumwabudu yeye, ili kumtumikia yeye, ili kumshangilia yeye, ili kumjua yeye katika uweza wake na katika nguvu zake. Neno la Mungu hapo latufundisha kwamba kila wakati na kila saa tumtukuze, tumwabudu, tumjue Bwana. Sifa zake zi kinywani mwangu daima, daima, siku zote, katika vinywa vyetu zikatoke sifa kumsifu Bwana, kumtukuza Bwana, kumwabudu Bwana kila majira, kila wakati, kila saa na kila siku. Anasema sifa zake zi kinywani mwangu daima. Maana yake hakuna siku ambayo kinywa chake hakitatoa sifa, hakitamtukuza Bwana, hakitamsifu Mungu aliyemuumba. Kwa hiyo kila wakati na kila saa kinywa chako au vinywa vyetu vikatoe sifa mbele za Bwana, sifa za namna hii: wewe ni mkuu sana, umetukuka sana, ni mtakatifu juu ya utakatifu, ni mfalme juu ya wafalme, ni Bwana juu ya mabwana, unaweza, ni Mungu usiyeshindwa na kadha wa kadha. Kinywa chako kikatoe sifa, kikamtukuze Mungu kila majira, kila wakati na kila saa, katika mambo yote, katika wakati wote. Na Mungu anapendezwa na watu wa namna hii. Kinywa chako usikubali kikatoa laana. Kinywa chako usikubali kikaendelea kutoa manung'uniko wala maneno mabaya yasiyofaa mbele za Bwana, lakini kinywa chako kila wakati kikatoe sifa za kumsifu yeye aliyekuumba, yeye anayejua maisha yako, yeye anayejua mapito yako, yeye anayejua maombi yako, mahitaji yako, siku zote, majira yote. Kinywa chako kikaachilie sifa kwa Bwana. Msifu Bwana, msifu majira yote na nyakati zote, kwa sababu imestahili, imefaa na yapendeza mbele zake kwamba vinywa vyetu vimsifu Bwana, vimtukuze Bwana kila wakati. Muhimidi kila majira, kila wakati. Kubali nafsi yako iwe na namna ya kumsifu Mungu katika mazingira yoyote yale, hata kama unaona yafai, hebu muite Bwana, na hapo ndipo hasa pa kumsifu na kumshangilia. Unapoanza maombi yako, hebu anza kwa kumsifu Bwana. Mwambie wewe ni Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, sijaona kama wewe, hayupo kama wewe, na hata kuwepo milele, kwa sababu ya uweza wako na ukuu wako. Mstari wa pili anasema, katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Katika Bwana nafsi yako ikajisifu, ukamsifu Bwana, ukamtukuze Bwana nafsini mwetu wakati wote. Kukawepo na sifa kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo, kukawepo na sifa kwa ajili ya Mungu aliyetuumba. Siku ya leo tunashukuru nasi tunamsifu Bwana kwa sababu tumeendelea kuona mkono wake akitusaidia, akitupigania, akitenda mambo makuu, akifanya mambo makuu. Kwa hiyo katika Bwana nafsi inapaswa kumtukuza, kumshangilia, kumwabudu. Yeye ni Bwana asiyeshindwa. Katika yeye nafsi ikajisifie. Huna kingine cha kujisifia, hatuna kingine cha kujisifia, hakuna kitu kingine cha kuabudu wala cha kunyenyekea ila katika Bwana. Nafsi zetu zikamtukuze Bwana, tukajisifu katika Bwana, si katika lingine lolote. Usijisifu katika lingine lolote, lakini katika Bwana ndipo nafsi yako ikajisifu na kumtukuza aliye uzima wako, aliye baba yako, anayeweza yote na aliye juu ya yote, Yesu Kristo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wanyenyekevu wakisikia watafurahi, wanyenyekevu wakasikia Bwana na wamtukuze Bwana. Anasema na wanyenyekevu watafurahi. Wanyenyekevu wanaonyenyekea kwa Bwana, wakisikia wafurahi, wamshangilie aliye Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Katika Bwana nafsi yako imtukuze, ijisifu. Wanyenyekevu wasikie, wapate furaha. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Mtukuzeni Bwana, mtukuzeni Bwana. Kumtukuza Bwana ni jambo muhimu katika maisha yako, ni jambo muhimu katika mapito yako, ni jambo muhimu katika hatari yoyote, katika furaha yoyote, au katika huzuni. Bado anasema tumtukuze Bwana kwa sababu yeye ni Bwana juu ya mabwana, ni Mungu ajuaye yote na awezaye yote. Ukimtukuza Bwana, ukimsifu Bwana, ikiwa ndani yako kuna namna ya huzuni, ikiwa ndani yako kuna namna ya mashaka, ikiwa ndani yako kuna namna ya kuona kushindwa, unapomsifu Bwana, unapomtukuza Bwana, unapomwimbia nyimbo za sifa, nataka nikwambie kwa hakika liko jambo linatokea katika maisha yako. Viko vitu ambavyo vitaondoka, penda visipende, hata kama ni roho mbaya imeingia ndani yako, itaondoka. Daudi alisifu ndani ya Sauli, roho mbaya iliyokuwa imeingia inamsumbua ikaondoka. Kwa hiyo kila akisifu, roho mbaya ilikuwa inakimbia. Kumsifu Bwana kunatuvuta karibu na Bwana, kunamvuta Bwana karibu, anajibu mambo yako, anatenda jambo kwenye maisha yako, maombolezo na huzuni vinaondolewa. Msifu, mtukuze, mwimbie nyimbo za sifa, na kile kinachokutesa au kukuonea lazima kitakaa pembeni, kwa sababu Bwana upendezwa na sifa, anapendezwa na sifa, anapendezwa na kumwabudu na kumshangilia. Mshangilie Bwana mazingira yoyote yale, mwimbie Bwana hata kama unaimba kimoyomoyo, hakikisha moyo wako unaimba, hakikisha kinywa chako kinatoa sifa mbele za Bwana, kinamtukuza Bwana, unambariki Bwana wa mabwana Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni mkuu juu ya yote, hakuna linalomshinda. Hakikisha kwamba unamsifu na mtukuza. Narudia tena, hakikisha kwamba unalimidi jina la Bwana. Hakikisha kwamba ndani ya nafsi yako, wakati umepata huzuni na mashaka na wasiwasi, anza kumsifu, anza kumwimbia nyimbo za sifa. Mara ghafla hali itabadilika, mambo yatabadilika, utaona hali nyingine ikitokea, utaona namna nyingine ambayo Mungu atabadilisha mazingira, atabadilisha hali ya huzuni, atabadilisha hali ya machozi, atabadilisha hali ya mashaka na uoga na hofu, vitakaa pembeni, kwa sababu kwenye kusifu, kwenye kutukuza Bwana hushuka, na hapo uwepo wake utakaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Unaona kwamba anasema katika kumtukuza, katika kumwimbia, katika kumwabudu, alimtafuta Bwana, Bwana akaonekana, akamjibu, akamponya, akamwondolea hofu. Kwa hiyo kama anaondoa hofu, ataondoa na mashaka, ataondoa uoga, ataondoa huzuni, ataondoa kinachotesa moyo wako. Moyo wako unateseka na kitu gani? Acha moyo wako umtukuze Bwana, umwimbie Bwana, umshangilie Bwana. Hata kama unateswa na dhambi, hebu anza kumtukuza Bwana kwamba iko dhambi na kutesa wewe. Bwana ulikufa msalabani kwa ajili yangu, ulitoa nafsi yako kwa ajili ya nafsi yangu, ulitoa mwili wako kwa ajili ya mwili wangu, ulitoa roho yako kwa ajili ya roho yangu, ulitoa kila kitu chako kwa ajili yangu Bwana, na kutukuza wewe, nahitaji kutumikia wewe, nahitaji kukusifu wewe. Mara kadri utakavyokuwa ukiendelea, kuna vitu vitaachia. Dhambi au roho ya dhambi itakimbia ndani yako, itakuachia. Lolote linalokutesa litaachia maisha yako. Na alimtafuta Bwana akanijibu. Ukimtafuta Bwana anaonekana. Ukimtafuta Bwana kwa kumsifu, kwa kumtukuza, kwa kumwimbia, Mungu anaonekana, atajidhihirisha kwa hakika. Amini, atajidhihirisha kwa sababu ni ahadi yake. Katika mstari wa 5 anasema wakamwelekea macho au kumwelekezea macho wakati wa nuru. Wakamwelekea macho au wakamwelekezea macho wakati wa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya, wala nyuso zao Hazitaona aibu, hazitakuwa na aibu kwa sababu ya kumwelekea Bwana, kwa kumsifu, kwa kumwabudu, kwa kumtukuza, kwa kumnyenyekea, naye anakuondolea aibu yako uliovikwa na watu au iliyokuja kwa sababu ya dhambi au kwa sababu ya chochote. Bwana anaiondoa aibu yako, huzuni yako na teso lako. Mwelekezee Bwana uso wako, mwelekezee Bwana macho yako, mwelekezee Yesu Kristo, naye atakuondolea teso lako, aibu yako, shida yako ataiondoa. Wakamwelekezea Bwana. Kwa unapoelekeza kwake, utaelekeza kwa namna ya kusifu, kwa namna ya kumtukuza, kwa namna ya kumwimbia, ataondoa na aibu yako. Katika kumtukuza, katika kumhimidi Bwana, katika kumpelekea sifa Jehova aliyetuumba, anaondoa aibu, anaondoa huzuni, anaondoa, anakurudishia heshima, anarudisha jambo jipya ambalo lilikuwa limeondoka au halikuwepo kwenye maisha yako. Tukuze Bwana, msifu Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema masikini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Masikini huyu aliita na Bwana akamwitika, Bwana akamsikia. Katika hali yako ya umaskini, umaskini ulio nao, hali shida ulio nayo, upungufu ulio nao, au hali yoyote ulio nayo, anasema katika kumtukuza Mungu, katika kumtumikia Bwana, katika kumwelekezea macho, katika kumshangilia yeye, kumwimbia yeye, anasema anasikia, ataondoa taabu zote zilizokuzongazonga. Nataka nikwambie kwa hakika, kwenye kumsifu Mungu, kwenye kumtukuza Bwana, kwenye kumwimbia Bwana, kwenye kuruhusu moyo wako na kinywa chako itoe sifa mbele za Bwana, Mungu atashughulika na maisha yako. Mungu ataondoa mateso. Masikini huyu aliita, Bwana akamsikia, akamwokoa kutoka kwenye taabu zake, kutoka kwenye mateso yake. Kwa hiyo katika hali yako, inawezekana si maskini kwa namna ya kukosa fedha au mali, lakini kuna umaskini fulani unakutesa ndani yako, kuna jambo linakusumbua ndani ya moyo wako, au kama ni uhitaji wa vitu unaovihitaji. Msifu Bwana, mwambie wewe ndio mwenye mali zote, wewe ndio mwenye dunia yote, wewe ndio mwenye mbingu yote, dhahabu, fedha na kila kilichojaza dunia ni mali yako Bwana. Ni kipi ambacho si cha kwako? Ni kipi ambacho huko kiumba wewe? Mwanadamu ni mali yako na vinavyoijaza dunia ni mali yako. Namna hiyo unamsifu Bwana hapo kwenye maombi, unamshangilia katika namna hiyo, katika roho yako, hata kama unaona kwamba njia haipo, lakini kwa namna hiyo Bwana atatokeza njia, atakuonyesha njia, atakupeleka katika njia iliyo sawa, kwa sababu yeye anapendezwa na watu wenye mioyo yenye shukrani, yenye sifa, yenye kumtukuza. Akitazama, Mungu anapendezwa na watu wa namna hiyo. Msifu, mtukuze, mwabudu. Usiruhusu unyonge, usiruhusu huzuni, usiruhusu mashaka, usiruhusu uoga, bali ruhusu sifa, kumwimbia, kumtukuza, kumshangilia Bwana muumba wako na mwokozi wako. Je, anajua mapito yako? Je, anajua haja ya moyo wako? Je, anaweza mambo yote? Je, anaona mambo yote? Yeye anafahamu yote? Yeye ni juu ya yote, kila kitu. Anasema ni Mungu aliyekaa sirini huyaona ya sirini. Mweleze, mwambie. Kubali ukiwa kwenye gari yako, ukiwa ofisini kwako, ukiwa mahali popote ulipo, ruhusu moyo wako na kinywa chako kipate kumtukuza Bwana. Mwombe Bwana akupe kinywa cha kumsifu, kinywa cha kumtukuza, kwa sababu atakupa. Na moyo wako ujazwe roho ya sifa, roho ya sifa, roho ya kumtukuza yeye aliye muumba wako na Bwana Mungu mtakatifu. Ruhusu ndani yako ikae namna ya kumwabudu, namna ya kumwimbia. Watu wengi hawajajua siri hii. Ninataka nikwambie ni siri. Mwimbie Mungu, sifu Mungu. Ruhusu nyimbo za sifa ndani yako. Ruhusu nyimbo, ruhusu kinywa chako kitamke kumtukuza wakati wote Bwana. Shetani atakaa pembeni, penda asipende, kwa sababu unapomtukuza Bwana anajidhihirisha, anashuka na atafanya. Kinachoweza kumshusha Mungu, kumleta mahali alipo mwanadamu ni sifa, ni nyimbo, ni tukuzo.
Bwana akupe roho ya sifa, Bwana akupe roho ya ibada, Bwana akupe kinywa ambacho kitamtukuza katika mazingira yote. Wakati watesi wako wakifikiri wamekumaliza, wewe mshangilie na mtukuze Bwana. Katika Mambo ya Nyakati sura ya wa pili pale tunaona kuna mahali walimsifu Bwana, wakamtukuza Bwana, Mungu akaweka wavizi yao, alafu wale maadui walipigwa kwa sababu walimtukuza Bwana. Kwa hiyo vaa hiyo, chukua hiyo, penda hiyo. Ni jambo au ni tabia ya kipekee ambayo ni ya kimungu itakayofanya adui zako wapigwe. Usiruhusu huzuni na maombolezo, bali ruhusu ndani yako, ruhusu maisha yako yatumike kumsifu Bwana, kwa sababu tulianza hapa na kusifu na tutaendelea kusifu siku kwa siku. Tutamtukuza Bwana kwa sababu amestahili. Yeye ni Mungu, yeye ni Bwana. Katika jina la Yesu, hali ya huzuni pengine ilitembea na wewe tangu Januari hata sasa. Tunakwenda kuingia awamu nyingine. Nusu ya mwaka tunakwenda kuianza siku ya kesho, ninaamini kwa neema ya Bwana Yesu. Kama ulitembea kwenye huzuni, kwenye taabu, sasa pokea hii, chukua hili neno la Mungu na anza sasa kwa upya kumwimbia, kumtukuza, kumsifu yeye aliye Bwana wa utukufu, anayeweza mambo yote kwa utukufu wa jina lake. Kwa hiyo katika miezi 6 iliyobaki, hakikisha kinywa chako, hakikisha moyo wako, hakikisha maisha yako, hakikisha fikra zako, hakikisha fahamu zako ya kwamba ziko mbele za Bwana, zinamtukuza Bwana. Liko jambo litatendeka, kipo kitu kitafanyika kwenye maisha yako. Mungu ameahidi na hakika atakufanyia. Akupe Bwana kujazwa kila wakati roho ya ibada, roho ya ibada, roho ya ibada, roho ya kusifu, roho ya kuabudu, hali ya kuabudu na kumtukuza wakati wote. Nasikia furaha ndani yangu kwa sababu Bwana ameniwekea. Ninapenda kumsifu, napenda kumwabudu, napenda na wewe ujazwe hicho, upewe hicho. Nami ninaona ukipokea katika jina la Yesu Kristo. Bwana na atukuzwe sana, haleluya.
Amen.
Na iwe ndani yako majira yote, nyakati zote, wakati wote, kwa sababu ndilo ambalo Mungu ametuletea duniani. Na malaika mbinguni wanamsifu, wanasujudu na kuabudu mbele zake. Mungu na akupe. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Muhimidi Bwana kila wakati, na sifa za Bwana zikajaze kinywa chako. Kinywa chako kisitamke maneno mabaya, kinywa chako kisitamke maneno ya kushindwa, usitamke maneno ya kufa kufa. Kinywa chako kitamke sifa mbele za Bwana. Katika hali ya mauti, tamka juu ya uweza wa Yesu, juu ya damu ya Yesu, juu ya mamlaka ya jina la Yesu inayoweza kuifunga na kuiondoa mauti, mauti isiwepo wala isiweze chochote. Yeye ni mkuu sana, anaweza. Ukiruhusu namna hiyo, iko nguvu itaendelea kushughulika na maisha yako, itaendelea kupambana. Mungu aruhusu katika maisha yako utembee na roho hiyo, utembee na nguvu hizo, utembee na jambo hilo kila wakati na kila saa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu na akupe kuendelea kuona njia hiyo, kuona nafasi hiyo, kuona njia hiyo ambayo alituanzia mwenyewe, na malaika wake wapo, na malaika wanaendelea kushirikiana nasi katika kumsifu. Tunapomsifu katika roho na kweli. Ukiimba usiimbe kwamba unaimba, imba katika roho na kweli, na Mungu atasikia. Ukiomba, omba katika roho na kweli, na Mungu atasikia. Nyimbo ni maombi, nyimbo ni silaha. Kwa nyimbo tumeona katika Agano la Kale wenzetu kwamba waliimba na maadui walipigwa. Imba katika roho na kweli, omba katika roho na kweli, katika jina la Yesu Kristo. Akubariki sana Mungu mwenye uweza na nguvu. Tumeanza na hili tena katika msimu mpya ambao tumeenda kuanza, na tutaendelea kupata masomo mengi, tutaendelea kupata huduma hii. Karibu sana, endelea kuikaribia kila wakati, na Mungu aendelee kukutunza, na Mungu aendelee kukulinda. Fikra zako, moyo wako na kinywa chako kitumike kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Nitaomba pamoja na wewe na nikutakie baraka za Bwana, huku nikikukaribisha sana siku ya kesho asubuhi.
Tutaendelea kupata neno la Mungu. Kwa hiyo nakuomba sana, karibia katika huduma hii kwa utukufu wa Mungu Baba aliye Mwokozi. Ninakushukuru na kulitukuza jina lako, wewe uliye Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Asante kwa ajili ya neno lako, Mungu mwenye rehema na neema, Mungu mwenye uweza na nguvu, Mungu tuponyaye na utupendaye. Baba, ponya nafsi za watu wako. Saa hii tutakapoingia tena kuimba wimbo wa kuabudu hapa, Baba, ninaomba ukaruhusu jambo jipya likafanyike nafsini mwake, likafanyike kwenye ndoa yake, likafanyike kwenye biashara yake, likafanyike kwa watoto wake, likafanyike kwenye maisha yake, likafanyike kwenye huduma yake, jambo la utukufu na la kukutukuza wewe katika maisha yake. Acha Bwana rehema zako na fadhili zako zikawe juu ya mtazamaji na msikilizaji huyu sai sasa tunapoingia kuabudu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Libarikiwe neno lako e Mungu ndani ya kila aliyesikia na atazamaye sasa na siku zote, katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni mkuu sana, umetukuzwa, utatukuzwa milele na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana saa hii tupate kusikia wimbo wa kuabudu, alafu tutamalizia na maombi kwa ufupi baadaye. Haleluya.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili we,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
e Baba, e Baba, nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa,
Unastahili we,
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
ewe Yesu, unastahili we.
unastahili,
Oh, nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
Peke yako Bwana, unastahili we. Ni nani kama wewe?
unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Hakuna mwingine, peke yako Bwana, unastahili we.
Hakika hakuna kama wewe, mwenye uweza na nguvu na utukufu. Hebu mwambie Bwana hakuna kama wewe. Acha kinywa chako na moyo wako umsifu Bwana sahihi, umtukuze Bwana sahihi. Hebu endelea kuomba pamoja nami kwamba hakuna kama wewe Bwana, kwamba hakuna kama wewe Yesu, mwenye uweza na nguvu, mwenye rehema na neema, mwenye kuponya na kuokoa, mwenye kubariki na mwenye kutakasa. Jina lako ni jina limepita majina yote. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtu wako. Baba, nasema asante kwa ajili ya fadhili zako, kwa sababu hakuna hakika kama wewe. Jina lako limepita majina yote, uweza wako umepita uweza wote, nguvu zako zimepita nguvu zote, rehema zako ni juu ya rehema ya Bwana, neema yako ni juu ya neema na neema ya Bwana, uweza wako ni juu ya kila uweza ya Bwana. Nami naomba umjaze mtu huyu Bwana roho ya kuchangamka, roho ya kusifu, roho ya kukuabudu, roho ya kumcha Bwana ijazwe ndani ya nafsi ya mtu huyu Bwana, atazamaye na asikilizaye. Naomba mpe rehema zako na fadhili zako, lile ambalo limekamata moyo wake, ile huzuni iliyosongasonga moyo wake, katika jina la Yesu, ile hofu ninaikemea, iachie moyo wake. Acha Bwana ndani ya moyo wake ajaze roho ya kusifu, roho ya kumcha Bwana, kinywa chake kijazwe mafuta ya kumshangilia na kumtukuza Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya neema iwe juu yako, roho ya ibada iwe juu yako. Bwana akutazame kwa huruma na rehema, akupe fadhili zake na uweza wake, akuguse.
Akuguse, akuguse katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila kilicho cha giza, kila kilicho cha adui, roho za mauti, roho za hofu na mashaka, magonjwa ya kila namna, ninayakemea achie nafsi yako, nayakemea achie maisha yako. Bwana akupe kuona changamko mbele zake. Bwana akupe kuona changamko mbele zake. Bwana akupe kuona changamko mbele zake. Bwana akupe kushangilia mbele zake. Yeye ni mkuu sana, takatifu, takatifu, aliyetukuka, mwenye uweza, mwenye neema, mwenye utukufu mwingi milele na milele, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu umetupenda. Baba, asante kwa sababu ya ukombozi. Baba, asante kwa sababu ya wokovu. Baba, asante kwa sababu ya pendo lako. Baba, asante kwa sababu uko karibu nasi. Wewe si Mungu uliye mbali, e Bwana, nasi tunakutumikia wewe, nasi tunakuabudu wewe, tukijua ya kwamba kwako Bwana tunapokea kushinda na zaidi ya kushinda. Kwako e Bwana tunapokea nguvu na zaidi ya nguvu. Kwako e Bwana tunapokea utajiri zaidi ya utajiri. Kwako e Bwana tunajazwa uweza na nguvu na mamlaka ambayo haiwezi kushinda na yoyote, inashinda na zaidi ya kushinda. Hakuna mamlaka inaweza kuishinda hiyo, hakuna roho inaweza kushinda roho wa Bwana, maana roho wa Bwana unatupa nguvu na kumtumikia yeye Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Acha rehema zako ziwe juu ya mtu huyu, acha sifa na utukufu ajazwe mtu huyu, apewe kwa kushangilia, kwa kutukuza, apewe kwa kuabudu majira yote, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, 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 katika jina linalopita majina yote, ninaomba yajaze maisha yako, yajaze katika maisha yetu, yatawale katika maisha yetu, akupe kuendelea mbele, wala usichoke, wala usisimame, wala usikwame, katika jina la Yesu. Bwana na akupe sawasawa na uweza wake. Bwana akupe sawasawa na neno lake. Bwana akujibu siku ya taabu, akutazame kwa jicho la huruma, kwa uweza wake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haleluya! Shangilie Jehova, mtukuze Jehova ambaye ni mwema na mwaminifu katika maisha yako. Bwana akubariki sana, Bwana akutunze, Bwana akuwezeshe kwa utukufu wa jina lake. Haleluya, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Asante sana na ninakupongeza na kukubariki kwa kuendelea kuwa mmojawapo kufuatilia YouTube channel hii. Karibu endelee kuwa mshiriki katika huduma hii, na usisahau kusubscribe pamoja na kushare ili na wengine waendelee kufikiwa na huduma hii sehemu mbalimbali. Endelea kushirikiana na wengine kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Lakini pia unapohitaji namba, pengine unasikia moyoni mwako kumshukuru Mungu kwa sadaka yako, ziko namba zitakazokuwa zinapita hapo chini. Karibu kwa namba hizo, mtolee Mungu sadaka, kazi ya injili iendelee kwa utukufu wa Mungu Baba. Na pia unahitaji maombi au kushauriwa, namba hizo za simu hapo utapiga. Hata kama ni wakati wa usiku unaweza ukapiga, ukiwa ofisini kwako unaweza ukapiga, ili tuendelee na maombi kwa utukufu wa Bwana Yesu. Karibu sana na Mungu aendelee kukutunza na kukubariki. Amina.